Amini ya kwamba mzungu ameleta vitu vingi sana kutokea sehemu mbalimbali, na mwisho siku mzungu ameendelea kuwa ni miongoni mwa watu ambao tunampa heshima kubwa sana kwa sababu vitu ambavyo mzungu amekuwa akitufanyia. Ndio maana hata kibongo Tanzania tunakuwa tukiamini sana chochote ambacho mzungu amekuwa akikisema. Mzungu huyu huyu ambaye alishawahi kusema kwamba once a side chick always be a side chick, yani kwa lugha tafsiri kabisa ya Kiswahili ni kwamba pale ambapo unakuwa mchepuko utaendelea kuwa mchepuko. Swala hili linaweza likawa ni swala ambalo lipo kabisa kwenye maisha. Ukichunguza vizuri ni kwamba mchepuko anaga taraka. Mchepuko ni mtu ambaye muda wote anaweza karudi, na ndio maana pia akafahamika kama mchepuko. Yaani ile njia ambayo huenda ukawa unaitumia kupata shortcut ya sehemu fulani, ama ni njia ambayo imekuwa sio rasmi kabisa, ambayo mwisho siku inakuwa ikitumiwa. So hii ni Plant Media. Asante sana kwa kuendelea kucatch up nasi kwa kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako kwa Plant Media. Alafu kila kitu kikawa kinaendelea ku take place as possible. So far msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kudondosha shavu nono kabisa kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye anafahamika kama Hamisa Mobeto. Watu hao wawili walibahatika kupata mtoto wa pamoja ambaye anafahamika kama Dylan, ambaye tunafahamu mtoto huyu ni mmoja wa watoto ambaye amekuwa ni mzuri zaidi kutoka kwa familia hii ya Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz aliamua kupost video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobeto akiwa anacheza nyimbo ya Jeje. Nyimbo hii ambayo Hamisa mwenyewe alipost kupitia ukurasa wake Instagram, video hii kupitia Insta story yake, lakini Diamond Platnumz akaamua kuichukua akaipost, alafu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuipost. Nikija kwa swala zima la caption ambayo Diamond aliamua kushuka nayo, hii ndio ambayo ikatupa ama kurudisha tena kwenye kale kamsemo ka wazungu ambacho anakuambia kwamba once a side chick but always you be a side chick. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikidukuu maneno ambayo msanii huyu Diamond aliandika hivi: jeji ya mama yake, akaandika Adaila, na afu akaendelea Hamisa Mobeto Global Vibe, akaweka alama ya dunia, number one song, akaandika hashtag Jeje, available in all digital platform now, link in my bio, akaandika hashtag Jeje Vibe, hashtag JJDP, hashtag Afrobeat, hashtag Kizoba, hashtag Africa, hashtag Corona, akaandika hashtag dance. Lakini baada ya caption ambayo Diamond alidondosha, baadaye kidogo Hamisa Mobeto yeye akaja pia na kuweza kujibu ama kucomment kwenye ile caption ambayo Diamond alipita nacho. Alichoandika Hamisa Mobeto, aliandika hivi Baba D, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kutoa ulimi, akatuma kama kopa la kumbusu, alafu tena akaweka kimoji fulani hivi cha kopa. Labda tu ni kujuza ya kwamba mara nyingi Diamond anatafutaga sehemu ya kupata tukio, ama vile vile Diamond amekuwa ni mtu ambaye haikaji wazi sana mambo yake mpaka pale ambapo mambo yao yamekuwa ni halali kabisa. Diamond alipoanza mahusiano na mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto kutokea hapa Tanzania, ishu ambazo zilianza kusikika zilikuwa ni tetesi baada ya kuonekana kwamba Diamond alimtumia Hamisa Mobeto kama video vixen wake kupitia ile ngoma ya Salome ambayo ilitamba ama ilifanya vizuri zaidi kutokea hapa Tanzania. Baadaye kidogo urafiki wao uliendelea kuongezeka kuwa ni mkubwa zaidi. Kwanza kumuona Hamisa pia akawa anasikika kwenye baadhi ya ngoma za wasanii kupitia kolebu ya WCB, ikiwemo ngoma ile ya Bebe ni Bebe ambayo ilikuwa ni ngoma kali kabisa kutoka kwa msanii Diamond Platnumz na wasanii wake kupitia record label hiyo ya WCB. So far ni mtu ambaye anapendaga sana kuweka wazi bila watu kumfahamu, lakini mara nyingi huwaga anaanzaga kwa kuwa muwazi zaidi, ila watu wanakuwa hawajishtukizia mapema sana. So far this time tena msanii huyu mkali wa hitmaker wa Jeje ameamua tena kuonesha kwamba yeye ameamua kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto, ambaye vile vile anaweza kawa ni kama side chick wa taifa kabisa, ama side chick wa all the time kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Baada ya swala zima kubumbuluka kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Diamond Platnumz, la kwanza kabisa ni kwamba Diamond alikuwa ametupia lawama nyingi sana kwa Hamisa Mobeto, lakini vile vile aliweka wazi kwamba Hamisa amekuwa ni mwanamke ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mapenzi, kwenye mahusiano mengi ambayo yeye alishawahi kuwa naye. Alianza kuwa na Hamisa alivyokuwa na Wema, alikuwa na Hamisa alivyokuwa na Zari, lakini vile hata this time baada ya kuwa na Tanasha inaonekana bado Hamisa Mobeto amekuwa ni yule mwanamke ambaye amejirudia tena kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ilianza kama ushikaji tu ambao Hamisa alikuwa anaonyesha kati yake pamoja na wifi yake ambaye anafahamika kama Esma Platnumz. Baadaye kidogo, baada ya wiki mbili tatu, rafiki kunoga, tukaanza kuona penzi la Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ndipo ambapo likaja kupata mtafaruku na mwisho siku watu hao wawili wakaja wakaachana. Hii haikuwa mwisho. Hamisa aliendelea kuonyesha ushikaji wa nguvu zaidi na mwanadada huyo Esma Platnumz akiwa ni dada wa Diamond Platnumz ambaye tayari alishakuwa na mahusiano ya kimapenzi na mdada huyu namzungumzia Hamisa Mobeto. So far ukaribu umeendelea Ni mkubwa sana kuendelea kuona kwamba watu wawili, namzungumzia Esma pamoja na Hamisa, wakaendeleza urafiki hata baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond, bado urafiki wao uliendelea kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi. Miongoni mwa wanawake ambao walishakuwa na mahusiano na Diamond na bado mawasiliano na mawifi zao ama ndugu wa Diamond yameendelea kuwa ni mazuri zaidi ni Hamisa Mobeto. Ukija kwa Zarina Hassan, mahusiano yake pamoja na familia ya Diamond yameonekana kuwa ni magumu sana, ama ni watu ambao naweza nikasema hawawasiliani kabisa, na mwisho siku hii pia inakuwa inasaidia zaidi kwa Zarina Hassan kuwa mbali na familia hii. Vile vile alikuja hata kwa Tanasha Donna, tunaona sasa hivi ukaribu wake pamoja na familia ya Diamond Platnumz baada tu ya yeye kuachana na msanii huyo umeendelea kuonekana kuwa ni ukaribu ambao umekuwa ni mgumu sana, ama ni ukaribu ambao umekuwa wa kiukakasi zaidi. Kwa hiyo so far hawa ni wanawake pekee ambao walishawahi kuzaa na Diamond ama wameshakuwa na mahusiano na Diamond ambao walijitahidi sana kujiweka mbali pamoja na familia hiyo ya Diamond. Lakini imekuwa tofauti zaidi kwa Hamisa Mobeto. Inaweza ikawa ni roho yake ama unaambia huenda Hamisa kumekuwa na kitu ambacho kinaendelea kati yake na Diamond. Haijalishi ni mara ngapi Hamisa Mobeto amekuwa akikataa kwa sababu tayari watu walishawahi kupitia kwenye mbanga kama hizi za kukataana, kukubaliana, mpaka mwisho siku ukweli unapokuja kuvumbuluka ndipo ambapo watu hao wawili walikuwa wanakubali kwamba ni kweli ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo so far inaweza ikawa ni kama game lile lile ambao lilichezwa kwa mara ya kwanza, and this time inaonekana issue kama imekuwa ni serious zaidi, kwa sababu Hamisa ushikaji wake ambao amekuwa nao sasa hivi na Esma Platnumz umeendelea kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi, na hii kuendelea kuhatarisha ukaribu wao huenda ukawa umetumika maalum kabisa, kwa sababu tayari sasa hivi Hamisa ameamua kurudi tena na kuwa kwenye mahusiano na baba mzazi wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, ambaye ni Diamond Platnumz, msanii maarufu zaidi kutokea hapa Bongo Tanzania. Kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwenye interviews mbalimbali, mwanamitindo huyu Hamisa Mobeto alionekana kudai na kukataa kabisa kuwa kwenye mahusiano tena na Diamond na kukiri kabisa kwamba huenda sio ni mtu ambaye angetamani tena kurudiana kuwa kwenye mahusiano na msanii huyu Diamond Platnumz. So far dada ya taifa Mange Kimambi yeye pia alionekana kuliingilia kati hili swala, ikiwa Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao walimtetea sana Hamisa Mobeto baada ya kupata mimba Diamond Platnumz, baada ya kuonekana kama Hamisa alikuwa ni kisababishi kikubwa sana cha mahusiano ya Zari pamoja na Diamond kuvunjika. Kwa hiyo so far Mange Kimambi baada ya ile post ya Diamond, baada ya kuipost kuhusiana na ngoma yake ya Jeje, kuonyesha kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikuwa kama video vixen ama mtu ambaye alikuwa anacheza ngoma hiyo. Alafu baadaye ikaja swala zima jinsi ambavyo Hamisa Mobeto aliamua na yeye kujibu kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Alafu tena Mange Kimambi kupitia ukurasa huo huo Diamond Platnumz kwenye kurasa ya comment alikuja na kusema hivi, hata Hamisa Mobeto hizi emoji mbona umeniziogopesha? Alafu akaika vimoji fulani hivi vya kukimbia, akasema sasa itakuwaje? Akaika kama ameka mwali, alafu akaika kama na mkaka, yani kama bibi harusi na babu harusi. So far Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana na Hamisa Mobeto. So hii itakuwa sio kitu tena cha siri kama Mange Kimambi pia akawa ni miongoni mwa watu ambao tayari wanafahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa ni watu ambao wameendelea kuwa ni karibu zaidi. So far inaonekana kama Mange tayari amekuwa ni mtu ambaye anafahamu karibu wa Diamond pamoja na Hamisa Mobeto, na ikiwa kama ni dada ama ni mtu ambaye amekuwa ni karibu sana na Hamisa Mobeto, ameendelea kuonyesha kwamba yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao pia wameikubali hii couple tena kuweza kurudiana, kwa sababu tayari ukiangalia kama caption ambayo Mange Kimambi amepita nayo imekuwa ni caption ambayo sio kiudaku, yani imekuwa ni kama caption fulani hivi ya kifuraha zaidi, na sio kama caption labda ya kumshangaa Hamisa ama kutaka kumsema Hamisa kwa kitendo ambacho alikifanya baada ya kurudiana tena na msanii huyo mkubwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kupitia comment ya Hamisa Mobeto, wengi sana walishtuka baada ya kumwona kama alitoa ulimi, akatuma kopa la kumbusu, alafu tena akamalizia na kopa. Wengi sana wanasema kwamba huenda tu wawili ukaribu umeendelea kuwa ni mkubwa sana, na mwisho siku sasa hivi ukiwa kwamba Diamond ni single daddy, alafu Hamisa pia ni single mommy, huenda watu wawili wakaweza kumingo tena, alafu mahusiano yao yakaendelea kuchukua nafasi. Ukizingatia ni kwamba sasa hivi Hamisa hana mahusiano, na vile vile Hamisa amekuwa ni mtu ambaye yupo kama mama ambaye anamlea mtoto wake peke yake. Sasa hivi ni mtu ambaye hana kabisa baba ambaye anamsaidia kulea watoto wake wale wawili. Kwa hiyo sofa akitokea nafasi kama labda kufunga ndoa na mtu ambaye tayari alishawahi kuzaa naye, huenda ikawa ni kitu ambacho kimekuwa ni rahisi zaidi. So official kabisa kwamba Diamond yeye ni kama ametudokeza kidogo kwamba yeye this time ameamua kurudiana na Hamisa Mobeto. Vile vile mwanadada huyu Hamisa na yeye pia ameamua kutudokeza kwamba this time pia ameamua kurudiana tena na msanii huyo mkubwa zaidi kutokea Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz.
Lakini ukija kwa upande mwingine wa kiudaku zaidi, unaweza ukasema kama Hamisa amekuwa akitumia hii nafasi kama kumuumiza roho tu Tanasha Donna, kwa sababu tayari tunafahamu kwamba Tanasha na Diamond wameachana ama wamehitifiana kwenye muda mdogo sana, ama niweza nikasema ni kama wiki 2 tu ama wiki moja na nusu imepita tangia watu hao wawili waachane. Kwa hiyo sofa inawezekana kama side chick naye pia akana chukulia nafasi hii kama kumuumiza roho Tanasha Donna na kumuonyesha kwamba yo, huyu ni mtu wetu tu, ama huyu ni mtu ambaye tuliendelea kuwa naye na kila siku tutaendelea kuwa naye. Maana wengi zaidi waliamia baada ya kuona kwamba Diamond baada ya kumtupa Hamisa Mobeto, baada ya kumtupa Tanasha Donna, akarudi na kustick kwa Kenya, alafu mwisho siku akaendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mwanadada huyu, namzungumzia Hamisa Mobeto. Kwa hiyo so far issue ambayo inaendelea kuonekana sasa hivi ni kwamba Diamond anatafuta nafasi ya kujiegemesha kwa wale maex zake ambao alipita nao, ambao mpaka sasa hivi inaonekana huenda inaweza ikawa ni Hamisa ama ikawa Wema Sepetu, lakini kura nyingi zaidi zinaendelea kuonekana kwamba Hamisa Mobeto ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa akiuteka moyo mkubwa sana wa msanii huyu mkubwa kutoka hapa Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye akamuita Baba D. So endelea kukaa nasi kupitia Plant Media, alafu story more na kila kitu ambacho kinaendelea kuja, basi wewe utakuwa kwanza kabisa kuzidaka kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Plant Media.